Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, msanii Harmonize Konde Boy Mjeshi ambaye alitoka Tanzania ilikuwa kama tarehe 2 hivi mwezi wa 9, mwezi wa 9 wote, mwezi wa 9 wa 10, wa 11 mpaka leo tarehe 17, almost miezi miwili na sehemu alikuwa kule Marekani anaendelea na shughuli zake za muziki, vitu kama vile, unajua mambo yalikuwa ni bulbul, mambo yalikuwa ni mazuri zaidi. Sasa lakini Harmonize bana anatuambia kwamba this time ni time ya kurudi nyumbani, kwamba this time ni time ya kurudi nyumbani. Anarudi nyumbani kwa sababu amespendi kule almost miezi miwili na sehemu, na anasema kwamba hivi kapigiwa simu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, that's why anaamua kurudi nyumbani. Harmonize kapigiwa simu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndo maana anaamua kurudi nyumbani. Amekuja kuposti video kwenye page yake ya Instagram kule kwenye story, alafu anakuja kuandika ujumbe fulani hapa ukionyesha kwamba kapigiwa simu arejee nyumbani, na anasema tarehe 23 atakuwa Arusha kule kwa ajili ya kazi. Hebu tuangalie kwanza video ya Harmonize akiwa anajiandaa kurejea nyumbani Tanzania.
You know the vibe when you see this. We're about to go home, babe. Seven, my nigga, seven, what's up?
Yeah.
Yeah, we outside, man. See you soon.
Kwa hivyo tuangalie video. Hapo naona anasema kwamba when my president call me I have to pull up one time Arusha see you, tarehe 23 mwezi wa 11 COVID done. Kwamba once when my president call me I have to pull up one time Arusha see you, tarehe 23 mwezi wa 11 COVID done. Alafu unaona yupo na washikaji, yupo na wana, anarejea. Kwa hiyo manake pale rais anapokupigia simu ni lazima uondoke urejee nyumbani. Lakini Baba Levo yeye anasema kwamba Baba Levo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuja aliposti taarifa hii inayomhusu Harmonize kwamba Harmonize juzi kati alikuwa na show, lakini ile show ikakosa watu. Baada ya kukosa watu, hii ilikuwa ni kabla hata ya Harmonize kuja kutangaza kwamba anarejea nyumbani. Baba Levo alikuja kuposti kusema kwamba baada ya kushindwa kupanda jukwani Jmos katika mji wa Dallas Marekani, hatimaye promoter amemfungashia vilago kila ndage arudi Bongo. Kwa hiyo hapo naambia kwamba baada ya kushindwa, huyu ni Baba Levo jamani, yeye anasema kwamba baada ya kushindwa kupanda jukwani Jmosi Dallas Marekani, hatimaye promoter amemfungashia vilago kila ndage arudi Bongo haraka iwezekanavyo. Suni mtamuona hapa. Ila tafadhali bana, ila afadhali bana, maana kachafua sana nchi yetu. Alikokuwa kule kachafua nchi yetu. Hii ilikuwa ni 2 days ago. Baba Levo aliweza kuposti hiyo taarifa kwamba Harmonize amefukuzwa na promoter wake, amemwambia kwamba kama umeshindwa kupiga show kwa sababu watu hawapo, inabidi sasa urejee nyumbani kwa sababu tutazidi kuharibu tu pesa. Akawa mwamba, ndo maana amefungasha vitu kuja, lakini anasema kwamba akapigiwa simu na president, kwa inabidi arudi nyumbani, inabidi arejee nyumbani kwa ajili ya kufanya vitu vingine, vitu kama vile. Baba Levo baada ya kuwa amesema vile, anasema kwamba kusema ukweli Hamu ule mwili akishuka airport unaweza sema ni box la TV ya Chogo, yani mwili kama kiroba cha pumba. Anasema kwamba alisema anarudi Novemba na ndo hii hapa sasa, kelele za nini? Wanasema kwamba wewe umeenda wapi? Wanasema kwamba chawa mnatumia madawa ya kulevya mpuzi nyie. Wanasema kwamba we naye nakuwa kama kidole gumba cha mguuni, wenzio kakuzidi kila kitu lakini unamshobokea. Mwamba anarudi, anarejea nyumbani, anarejea Tanzania kwa ajili ya shughuli zake zingine. Of course kakaa muda mrefu sana. Lakini mimi kwa tamani aje na mpenzi wake huyo tumuone, Kwa sababu kimwacha kule, ndio maana jana Mwijaku aliweza kusema kwamba sawa umepata mwanamke, lakini je, utaiweza ile distance relationship? Utaiweza mahusiano ya mbali? Wewe uko Tanzania, wewe uko Marekani, utaweza? Unajua zile. Na hapo umeshafikia mpaka umeshachukua maamuzi magumu ya kuweza kuunfollow watu wote, akabaki yeye peke yake. Si kina Mwijaku, si kina nani, si kina nani, yani wote ameunfollow kwa sababu ya huyu mwanamke. Mambo ni moto sana, hadi mashabiki zake, machawa wa nani ambao walikuwa wanamshabikia Harmonize ameamua kuunfollow ili aweze kubakisha mpenzi wake peke yake. Wanasema kile Kiingereza chako hata buza huendi, mpuzi wewe. Wanasema kwamba kuna jamaa ana wivu alafu ukute amevuta, anaweza mposti hata Lady Jaydee akasema ni mpenzi wake. Unasema kwamba bora angekuwa mwanamke tu, huna kazi ya kufanya zaidi ya umbea, wewe Baba Levo mpuzi. Wanasema kwamba lakini hamshindi bosi wako. Wanasema kwamba acha wehu, sisi wote wa Tanzania, wewe una asili ya wewe una asili ya kutokuwa Mtanzania, Mrundi wewe, sisi wa Tanzania tubaguani, acha upuzi wewe Baba Levo. Unasema kwamba Harmonize umerejea hatimaye, unaenda kurudi nyumbani, karibu sasa mji uchangamke. Kwani mji hujachangamka jamani? Mbona mji bado uko vile vile tu, harakati ziko vile vile, alivyowacha ndivyo alivyo atakavyokuta. Sema tu ni kwamba sasa hivi hali ya hewa kidogo sio nzuri. Jua sana limebadilika hapo sasa hivi, masuala ya umeme kukatika, maji hamna, ni kawaida sana. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo atazikuta huku. Karibu tupambane na shida zetu. Unasema kwamba Harmonize kama unarejea nyumbani kumbuka kulipa deni la watu. Mwenye nyumba anakudai. Ukishafika airport unakutana naye. Harmonize hapo ana kazi kweli, kwa sababu yule mwenye nyumba sivyo anamsikilizia, alikuwa anamsikilizia ageuke, labda atakuwa amekuja na pesa, kwa sababu mambo ya shows unajua akafanya sana show kule, pesa anayo, kwa atalipa tu pesa, mambo yataisha. Kwa hiyo mnasema kwamba lisini aje ni aje, mimi naamini pesa ipo, hawezi akakosa kulipa Harmonize. Wanasema kwamba nani kila ndagi kweli, sio kwamba rudi bana kaka, rudi bana kaka sana huko watu hadi albamu tushaisahau, rudi tu bana, labda kidogo utachangamsha genge. Wanasema kila ndage kweli, wanasema kwamba Diamond alifanya nini USA, mbona hata chamana hamna, alikaa siku 4 tu na kurudi. Wanasema kwamba da, sina mbavu mimi. Wanasema kwamba vijana tuache mihadarati. Wanasema kwamba ongeza sauti Baba Levo, shutuka, naona unatumikishwa kuingilia mabifu yasiyokuhusu. Mpuzi mkubwa wewe Baba Levo, hujielewi. Kaa kwa kutulia kabisa. Kwa Baba Levo anatumikishwa na watu, anatumikishwa na Mondi kufanya vitu ambavyo sio vizuri, inakuwa sio poa, sound sio shikaji. Kwa kaa kwa kutulia Baba Levo. Unasema kwamba akili yako iko nusu wewe mwamba, hujielewi. Harmonize anarejea Tanzania akiendelea kupambana na maadui zake akina Mondi. Watu washachafuana, huyu ashamuita mihadarati, wameshamwambia mara unga mara nini, mambo ni mengi sana kikweli, wamefikia pointi kuaibishana sana. Sasa kusema ukweli huu hamu ule mwili akishuka ya poti unaweza kudhani ni kiroba. Okay, wanasema kwamba chao na kela sana wewe Baba Levo, muache mwenzako bana, maisha ndo haya haya, ya nini kuingilia na kufuatilia kila siku? Umeona? Kwa hiyo watu wana mind sana Baba Levo kuwa na attack sana huyu mwamba, kwa sababu sio poa unachokifanya, sio kizuri unachokifanya. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Harmonize baada ya kuwa ameposti video ikionyesha kwamba anarejea nyumbani baada ya kupigiwa simu kwamba inabidi urudi sa nyumbani kijana wangu, umekaa mno huko nje. Unaona maoni gani? Ndio kisha comment yako hapo.